Hivyo? Na nyinyi si mnajua hii mashindano si ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimiwa ile kazi amefanya, ama namna gani? Si namna hiyo? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kakamega, si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si ule mwingine mtu ya katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president leo? Hii Kakamega yetu hii, mimi nikiwa deputy president nimekuja kuanzisha barabara ya kutoka Ikolomani, nimejenga mpaka imefika Musanda. Nimetoa ya kutoka kule Sabatia, imefika Musanda, imeenda Sigomere, imeenda mpaka Ugunja. Nimekuja hapa tumejenga barabara ya kutoka hapo Kakamega town kwenda Navakholo, saa hii imefika Musikoma. Hii ya kutoka Turbo ndio hiyo inajengwa inakuja mpaka Soi. Ni kweli ama si kweli? Sitima nimetoa from 23,000, saa hii imefika watu 125,000. Technical Training College tumejenga sita, ikiwemo yenu ya Kongoni hapa Likuyani. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Kakamega iko wapi? Kuna barabara yote bwana Kitendawili amepanga ikajengwa hapa? Kumesikia mambo ya stima, ule mtu ya katikati amepanga chochote hapa Kakamega? Sasa nyinyi mtapatia kazi mtu mwenye kazi yake inaonekana, ama mnapatia mtu ya porojo tu na kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Si maneno tunasema mchana. Kwani kuna mahali tumekosea mtu? Si kila mtu analipwa na kazi yake amefanya. Sasa kama wewe umekuwa prime minister, hakuna kazi yoyote inaonekana Kakamega umefanya. Saa hii miaka ndio hiyo imefika karibu 80. Sasa ndio utajua kupanga kazi kweli? Mi nauliza nyinyi watu wa hapa Likuyani, ndio atajua kupanga hii kazi? Na sasa mi nataka niwaulize sasa nyinyi ndugu zangu watu wa majirani, si mimi ni mtu ya hapa Soi, hapa Turbo, hapo ng'ambo hiyo. Sasa hata nyinyi kweli tukisema ukweli, si Biblia inasema penda jirani yako vile unajipenda mwenyewe. Sasa nyinyi tusipopangana mimi na nyinyi, si mimi nitawashtaki kwa Mungu nikawaambia hawa majirani zangu hawa watu wamenionea, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Mtakubali tupange hii serikali pamoja na nyinyi? Mnakubali kupanga hii serikali pamoja na nyinyi? Na si mnajua mimi ni mtu ya kujua kujipanga, ama namna gani? Unajua sasa hawa wanaume wengi tumewashinda pande zote. Tumewashinda na mpango, mpango tuko naye hawana, chama tuko naye hawana, sera tuko naye hawana. Sasa ile kitu imebaki kwao ni porojo na propaganda. Simulisikia wakisema ya kwamba ati deputy president hawezi kufika 2022? Si ule mzee wa Nyororo alikuwa anasema hivyo, ati huyu hawezi kufika kwa debe. Si saa hii wameanza propaganda ingine, wamesema hata huyu deputy president akishinda kura, ati deep state na system haiwezi kukubali atangazwe kuwa president. Mnasikia hiyo porojo? Mnasikia hiyo propaganda? Sasa mi nataka niulize nyinyi watu wa hapa Likuyani, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Sasa si hii handshake hii na deep state na system, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda? Si tulikuja tukashindana na wao hapo Juja? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa? Si sisi tuliwashinda? Sasa hii 2022 tutawashinda mapema.